Welcome, my name is Mary Wekesa. Western Kenya Regional Commissioner Irungu Macharia has called on politicians and individuals to stop spreading rumors that the Webuye Pan Paper Mill is not operational.
Tumeamua tukuje tutembee hapa Rai Paper tuone ni yapi yanatendeka. Tukasema ni vema tujionee wenyewe, tusiambiwe. So tumekuja leo, tumezuru kiwanda, tumezunguka, tumeona ile kazi inaendelea na zile juhudi ambazo kwa mwekezaji ameweka katika kufufua hiki kiwanda. Najua kimechukuliwa kwa muda, kimekuwa kikifanya kazi, tumeambiwa, lakini vile nimesema leo tumekuja tujionee. Tumetoka kwa wengine wetu wamesema hapa tusipoona moshi na tusikie ile harufu ya sulfur hatuamini kwamba inafanya. So tukakuja tuthibitishe kwamba tumeweza kukabiliana na hiyo moshi nyingi na pia hiyo harufu mbaya ambayo ilikuwa inatoka hapa, sababu huyo mwekezaji ameleta teknolojia mpya ambayo inapambana na hiyo madhara ambaye hayakuwa yanapendeza jamii wenye walikuwa wawele majirani na wenye wapita njia pia.
We should not, the way the RC has said, we should discourage politicization of a very serious investment like the one that we have now. Truth be told, the few politicians who are using this as a political weapon is not that they're ignorant. They know very well that it is working. So we just want to remind them, please, let's just be realistic and very objective, because this is something that borders or touches on the livelihoods of every Kenyan, if I were to say.
Speaking after visiting the factory to assess its state, Macharia expressed his satisfaction on the factory's performance and noting the factory has created 450 job opportunities to the residents.
So tumetembezwa, pia kwanza tulitangulia kupewa brief kidogo vile walivyo, vile wana operate, wameajiri watu wangapi, kisha tukatembea, tumezunguka kote pahali tuna receive hiyo makaratasi inafanyiwa kazi mpaka mwisho inakuwa karatasi ambayo inauzwa kwa soko, iweze kutumika na wale wengine ambao wanafanya biashara ambayo inahitaji makaratasi. So letu ni kuthibitisha kwamba yale tumeona ni kuwa kiwanda kinafanya kazi. Kwa wakati huu tumeambiwa kimeajiri wafanyikazi 450, nao ni wale wako na direct employment. So ukiimagine ni kama familia ngapi wanaguza wakiwa hapa wakifanya hiyo kazi, na pia wale wako hapa katika hiyo 450 people ambao wanafanya kazi hapa, ni kwamba huo mwekezaji kwa nafasi ya kwanza, sisi kama taifa na serikali tunataka tuwapongeze sababu wameweza kuunda nafasi kwa kazi kwa Wakenya na vijana. So wanatusaidia kwa kukabiliana na hilo changamoto ya ukosefu wa kazi katika taifa.
Macharia has urged Webuye residents to focus on planting more trees so that they can benefit from the factory's business.
Future is bright. Now that there's been a lift on the embargo on afforestation, I think we shall now be getting additional raw materials to complement whatever we are doing insofar as environmental management is concerned. Because what Rai Paper is doing is to manage the environment by using and recycling the waste paper. That's a big benefit to the environment. And by so doing again, taking care of afforestation program. So ours is going to be very structured. We are going to engage with the requisite stakeholders like Kenya Forestry Services. We are going to engage with schools so that we don't also deplete the little resources that we have insofar as trees are concerned. We are going to work with schools, with all other key stakeholders in planting more trees.
Lakini kwa wakati huu serikali imefungua misitu tena. So kulingana vile tumeelezwa ni kwamba kama kiwanda, kama mwekezaji anajiandaa alete kuja afufue ile pulping plant hapa, kwa walikuwa wanatumia kutumia miti, waanze kutumia miti upya, na ndio tumeambiwa akianza kutumia miti sasa ndio utaona truckloads za miti zinaingia. Na pia tumeambiwa kama mambo ya CSR atakuletea mbegu ukuze miti kwa shamba lako, halafu unamuuzia, halafu unapata pesa kwa mfuko. Kwa hivyo it has a lot of value to the local community kwa hiyo value chain ya makaratasi. So the future looks very bright for us.